Zinapotajwa na kusomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, unajikuta vipi wewe? Zinaposomwa aya za Allah, iwe ni ndani ya swala au nje ya swala, kwa sauti nzuri au kwa sauti isiyokuwa nzuri, zinaposomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unajigunduaje? Unajikuta vipi? Unazipokeaje aya hizo? Sasa hicho ndio kipimo cha moyo wako, hicho ndio kipimo cha moyo wako. Kuna mwingine zisomwe aya zote zitakazosomwa, utasoma mpaka atamaliza, hakuna kitu chochote kilichopita katika moyo wake. Ni sawa kabla ya kusomwa na baada, hakuna tofauti. Sawa, wapo watu hao. Sasa wewe jiangalie ukoje na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama moyo wako ni msusuavu, kwa maana zile aya hazikugusi katika moyo, na pengine ukaguswa na sauti tu, sauti kama hiyo ikiwa katika ngoma au katika nyimbo pia ya kusumbua, ya kutatiza, kwa sababu ni sauti nzuri. Wewe kinachokutatiza ni sauti, si maneno. Kuna watu walia nyimbo alia alia nini? Anakumbuka mbali sana, nakumbuka mbali sana kwa alia, au namkumbuka mtu fulani. Wako watu wa namna hiyo, nasallallahu alafia wassalam. Sasa kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakisomwa, wewe wajisikiaje? Unakuwaje katika hali ipi? Bila kumwambia huyu wala kumwambia mimi bwana aya zimenigusa kweli kweli. Wewe mwenyewe kaa utafakari, zimekugusa aya hizo kwa kiasi gani, nyakati baada ya nyakati. Kama aya hazijakugusa kabisa, basi moyo wako ni mgumu. Ndio wale wanaoambiwa fawailu lilqasiyat qulubuhum min dhikrillah. Mtihani mzito. Sasa ushajua namna hiyo kwamba moyo wako una ususuavu mbele ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hauathiriki, falja ila Allah tabarak wa ta'ala was'alhu an yulayyina qalbaka lidhikri. Haraka kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe aulainishe moyo wako wakati anapotajwa Allah. Wataahab lilwa'id idha lam yatadarak Allah ta'ala bilutfihi wa maghfiratihi, na ujiandae na makamio na makaripio ya Allah kama Allah hajakudiriki wewe kwa rehema zake na maghfira yake. Kwa hiyo tuzisome hizi aya kwa mazingatio, hatusomi tu kama habari. Wahusika wa kwanza ni sisi, zinatuhusu aya hizi moja kwa moja. Usifikirie kwamba nitawafikishia watu, ifikishie nafsi yako kwanza, ilaumu nafsi yako kwanza, ielekeze nafsi yako kwanza, ikomboe nafsi yako kwanza, alafu ndio wafikirie wengine. Kwa hiyo pana faida hapo, ni mtihani huo, ujiangalie wewe mwenyewe katika nafsi yako, alafu mingine yatafuata.